Ukiuliza huyo party leader agenda yake ni nini, ajui, ana agenda, hawezi ongea jinsi ya kujenga barabara, jinsi ya kuboresha masomo, jinsi ya kuboresha afya, hawezi ongea mambo ya masoko ya mama mboga, hawezi kuambia vile bei ya mbolea itaendelea kuteremka, bei ya unga itaendelea kuteremka, hajui, ana namna. Kazi yake Kasongo, Soprano, one term, waende. Hiyo ni agenda jameni? Hiyo ni ujinga, si ujinga? Ni upumbavu, si upumbavu? Unaenda kuongea mambo ya watu, ati unaita mtu nickname. Ati rais wanamuita Kasongo, deputy president wanamuita Soprano. Sasa wewe mtu kumbavu, mtu mzima, yaani kuita mtu nickname ni kitu kubwa? Sio ni mambo ya watoto? Si tulikuwa watoto shuleni? Tulikuwa tunaitana ma nickname. Kumbe kuna watu wazima bado wako na utoto, wanakuja kuongea ya ma nickname. Hawezi kukuambia vile atafanya hii dunia yetu isonge mbele, tupate barabara zaidi, mashule yetu ikuwe bora zaidi. Lakini kazi yake ni kuita watu ma nickname, mambo ya utoto ile ya class 3, class 5, mambo ya nickname tuliacha primary school jameni. Vile wale walienda secondary, kuanzia secondary hiyo mambo inapotea, kwa sababu watu wameanza kukomaa na kuwa watu wazima. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni mafala si mafala? Ni mafala si mafala? Yes. Sasa tukiongea mambo ya vile mtu ameumbwa, watu wengine wanaweza, si wataingia kwa choo? Hao watu wanaongea, ukiwaangalia wako aje? Alafu nakuja kulalamika hapa sijui nini, sijui nini. Wacha bana, we don't want to come to your level. Hatutaki kuingia level yako kuongea mambo ya ujinga. Vile umeumbwa, umeumbwa na Mungu. Wewe tunatafuta nini iko kwa akili yako na vile unaweza saidia taifa la Kenya lisonge mbele. Si namna hiyo? Yes, sio mtu bure, hajakuwa kitu chochote. Mtu amefanya mashortcut hapa, nini nini, akaenda, akapata kazi kubwa ikapotea. Kwa sababu hajui kuchunga kazi. Hajui, unapewa kazi kubwa, alafu unafukuzwa kama mjinga. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi, Fireman, saa hii kwa mapenzi ya Mungu, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Unafikiri kuna mtu anaweza kunitoa kwa kiti? Ati mimi nifukuzwe kama mjinga? Ati Kenya nzima ikusanyike na inifukuze kwa kiti mimi nikiwa hapa? It's not possible. Haiwezekani. Mimi nitajitetea. Mimi siwezi fukuzwa. Mimi nitajitetea, my friend. Hey, hey. Yeah. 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 Unajua huyu rais wetu hapo mwisho mwisho, ile siku ingine last, hapo mwisho mwisho walikosana na bosi wake. Walikosana na bosi wake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hapo mwisho mwisho, sio mapema, hapo mwisho tukimalizia. Si mnajua mimi nilikuwa mechanic kwa hiyo serikali? Si mimi nilikuwa engineer pale? Sasa tulisonga, wakati ilifika 8 years huko, wakakosana huko mwisho mwisho. Lakini walijaribu kutoa William Ruto ikashindikana. Kwa sababu alikuwa na marafiki wengi. Na yeye ni deputy president. Tulikaa ngumu mpaka mwisho. Wale walifukuzwa.